Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu watazamaji, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tutaeleza hadithi moja kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hadithi aliyepokea Abi Huraira radhiyallahu anhu asema, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, min husni lislami lmar'i tarkuhu ma la yaanihi, katika uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuyaacha mambo yasiyomhusu. Min husni lislami lmar'i tarkuhu ma la yaanihi, Muislamu mzuri ni yule anayeacha mambo yasiyomhusu. Kwani yanayomhusu Muislamu ni yapi na yasiyomhusu Muislamu ni yapi? Ama kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba Muislamu na akamwekea mambo yanayomhusu. Kinachomhusu Muislamu ni swala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akatoa amri muhimu kabisa, amri ya wajib, akasema katika Qur'ani tukufu, wa aqimu swala, isimamisheni swala. Hili ni jambo ambalo la mhusu Muislamu. Lakini pia lipi linalomhusu Muislamu lingine? Allah Subhanahu wa Ta'ala anatoa tena amri nyingine, wa atu zaka, toweni zaka. Lakini pia akatoa amri nyingine, akawaambia Waislamu kwamba kutiba alaikumus siyam, kumefaradhishwa juu lenu kufunga, fungeni. Kwa hiyo yanayomhusu Muislamu, kumbe kwa mujibu wa hadithi hii, ni Muislamu kinachomhusu ni swala, kinachomhusu ni zaka, kinachomhusu kufunga, kinachomhusu ni yale yote ya khairat, ndiyo yanayomhusu. Na inapotokea Muislamu anaacha kujishughulisha na haya yanayomhusu, ndipo pale ambapo kinyume chake amekwenda kujishughulisha na zina. Zina haimhusu Muislamu na akakatazwa. Mungu anakataza katika Qur'ani tukufu akisema, wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, msikurubie zina, kwa sababu zinaa ni mbaya na ni chafu njia yake, ni uchafu na ni mbaya njia yake. Kwa nini? Kwanza haimhusu huyo Muislamu zinaa. Kwa hiyo pale alipokwenda kuingia jambo lisilomhusu, ndipo anakwenda kuingia kwenye uchafu na anakwenda kuingia njia mbaya ambayo marejeo yake ni kuingia motoni. Lakini hivi leo akiacha mambo yanayomhusu akaingia mambo yasiyomhusu, ndiyo pale anakwenda kujishughulisha na mambo ya kusengenya. Anakaa kijiweni. Muislamu wa leo ni Muislamu kaa kijiweni na kuwasema wenzie, yule kafanya hiki kacha kile, yule mchezaji fulani, yule sijui nani, mwanamuziki fulani, lakini basi hebu angalia yule mcheza filamu fulani. Haya yote ni kwa sababu kaacha yale yasiyomhusu. Kwa hiyo ajishughulisha na yale mambo, ameacha mambo yanayomhusu, Anakwenda kujishughulisha na mambo yasiyomhusu Muislamu. Na ndugu mtazamaji, idha adaraka almuslimu wajibahu, atakapodiriki Muislamu wajibu wake, wa akala masuliyatahu, na akapata akili, akapata utambuzi wa kujua kwamba atakwenda kuulizwa kunako na swala, atakwenda kuulizwa kunako na hija, atakwenda kuulizwa kunako na familia yake. Mtu leo tamkuta ana mke ana wana, lakini hajishughulishi na mambo ya tarbia, anajishughulisha na mambo ya kuangalia filamu mbalimbali, ajishughulisha kuangalia mipira, ajishughulisha kuangalia na muziki na mambo mengine na mambo mengine ya shahawati mbalimbali. Basi akiacha akijua mambo hayo kwamba hayamhusu, yashtaghilu binafsihi, bwana, atajishughulisha kwa nafsi yake kwa yale mambo ambayo yeye anamhusu. Bimaana atajishughulisha na swala, kufunga, zaka, ataacha kusengenya. Lakini si hivyo tu, asema mtaalamu, wayaharisu ala ma la yanfauhu, wayaharisu ala ma la yanfauhu fi dunyahu wa akhiratahu, pale ambapo hatajishughulisha na yale ambayo yanamhusu Muislamu, basi atakwenda kuingia kujishughulisha na mambo ambayo hayamnufaishi nafsi yake katika dunia yake na akhera yake. Hivi leo chukua mfano, unakwenda kukaa unatazama filamu, ndugu mtazamaji, mwanao hana hela hata ya kwenda kula shule. Hebu fikiria itakusaidia nini filamu? Hivi leo wajishughulisha na mambo ya kwenda kuangalia mpira, nyumbani kwako warudi saa 6 za usiku, saa 7. Hata hao hiyo familia yako wewe umeweza kuilinda saa ngapi? Umewezaje kufanya mambo ya tarbia? Umewezaje kujishughulisha na mambo ya kiuchumi? Ya kitiswadia ipo ya kitiswadia, mambo ya kiuchumi ujishughulishe. Kama huna muda wewe, una muda wa kuangalia mpira, muda ule ungeenda kunako shamba ukalima hata hatua 10 kwa 10, muda wa siku 10 una hatua nyingi. Panda muhogo, panda mgomba. Mgomba ni zao muhimu lilosifiwa ndani ya Qur'ani, hata peponi watakula ndizi bwana. Hujishughulisha na mambo hayo, unakwenda kujishughulisha mambo ambayo wewe yasiyokuhusu. Basi hivyo basi tunachotakiwa ni sisi kujishughulisha na mambo yanayotuhusu, na kwa ujumla basi kinachomhusu Muislamu ni mambo ya ibada na mambo ya kutafuta riziki za wanao na riziki zake kwa ujumla. Kwa sababu gani? Kule kutafuta riziki za halali pia ni ibada na ni katika mambo ambayo yanamhusu huyo Muislamu, atafute riziki za halali. Kulu min tayyibat, kuleni vizuri vile ambavyo tumekuruzukuni. Kula halali, wataalamu wanasema rasu taqwa, kichwa cha uchamungu ni kula riziki ya halali. Utaipataje riziki ya halali endapo kama hukwenda kujituma na mambo ya kiuchumi, endapo hukwenda kufanya kazi zinazokuhusu kwa wakati ambao unaotakiwa ni muwafaka, unaopoteza muda wako bure kwa mambo ya shahawati ambayo hayakuhusu. Kinachokuhusu wewe ni ibada na kuyatafuta maisha yako, kwa sababu kutafuta maisha kwenyewe pia ni katika ibada. Lakini pia swala la malezi hatulipi mkono. Kwa sababu gani? Tutakwenda kuulizwa swala la malezi, kwa sababu yeye Mtume asema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Bwana, lakini warajulu ra'in, bwana, mume naye ni mchungaji, atakwenda kuulizwa amechungaje familia yake, nyumbani kwake ameishije. Hivyo basi ni muhimu sana tuache mambo yasiyohusu, yasiyotuhusu, kwa sababu hayo mambo ya watu wa Uingereza huko ya Ulaya ya mipira na mafilamu na nini yanatuhusu nini? Yanakuhusu nini wewe Muislamu? Fanya kinachokuhusu, kuacha kile ambacho Hakikuhusu. Maana kama ataka umbea mkubwa na umbea mzuri ni huwa Muislamu kuacha yale yanayomhusu akaingia mambo yasiyomhusu. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.